Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu wangu wapendwa, welcome back to our channel Guiding Light TV, where we talk about life, we talk about faith and real conversations. Nimekusudia a quick video. I just want to make a quick video just like yesterday's. It's a good day. It's a good Eid. We prayed together. Tulifunga Soma Arafa together and Muslim all over the world. We prayed on the same day, same takbir, same qibla, same celebration. Tumefanya kila kitu pamoja. Waislamu wote wamefanya vitu pamoja katika dunia hii. Is it a good thing or a bad thing? It's a very good thing according to me, according to my view. Ni kitendo kizuri sana kimetendeka. But strangely, many people are quiet about that. Waislamu wamenyamaza, hata wajui kwa sababu gani. Waislamu wamenyamaza. No congratulations, no unity messages, no happiness being shared. Haupei mwenzako habari nzuri, hausalimii mwenzako, haushei kitu chochote katika TikTok ama WhatsApp ama katika YouTube, watu wapate kujua furaha ya kufanya kitu pamoja, watu wapate kujua furaha ya unity. That's a very good thing. And what is the problem? Why people are not saying anything? People are quiet. Watu wamenyamaza. Muslims are very quiet about this, but it's a very good thing. What is wrong with this? Binadamu, people are just waiting for disagreements. Watu waswali leo, wengine waswali kesho. Waiting for group to celebrate earlier than another, so they could mock, they could divide people, they could call each other names. Nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi. You are wrong, we are right. And the other group will say, you are wrong, we are right. That is what Muslims are waiting for. Waislamu wanangojea hiyo kuimbiana na kuambiana maneno. But we've just done a very good thing today. My brothers, my sisters, inafaa tutambue kuwa Eid is not a competition of egos. Eidul Adha, Eidul Fitri is not a competition. Hizi ni ibada tu, ibada ambazo kwamba tunafanya pamoja. Ikitokea kitu nzuri, tunafaa tusherekee na tunafaa tu congratulate each other. Something good has happened. Waislamu wote wamenyamaza, si wale wa kupinga hawa na si wale, si mirengo yote mbili au tatu, mnajuana, wamenyamaza. What are they waiting for? Wanangojea wengine waswali mbele ya wengine ili wapate kusema nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi. Let's learn to love unity more than controversy. Eh? Tupende umoja, tupende kuwa pamoja, tupende kustamiliana. Huyu akitenda kosa tumuunderstand, tupende kitu kama hiyo, eh? Tusipende division siku zote. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tutakapopenda umoja wetu na tukaambiana na tukasifiana, tunapeana nguvu.
Hata wale wenye wanapinga siku zote watapata nguvu, watapata nguvu ya kufanya vitu pamoja. Waislamu, wacheni mchezo, na sisemi tuwe wamoja, unity ya Waislamu ikuwepo ili tukanyage wasiokuwa Waislamu. La, Mtume hakuishi hivyo. Tuwaoneshe ubora wa kuwa pamoja na wao, tuwatambue na tuwaheshimu na tuwaweke kama binadamu wenzetu, wapate kujua ubora wa watu kuishi pamoja. Ni hayo tu. Until next time, I'm wishing you Muslim, my brothers and my sisters, Eid Mubarak to all Muslim all over the world. Kul amin wa antum bikhair. Walhamdulillahi rabbil alamin.